Hii serikali si nilipigania? There is no way I can move even an inch. Hakuna nafasi ya kusonga hata inchi moja. And the coming of the people who have come cannot displace the ones who are there.
Naam, mtazamaji, Rigathi Gachagua avunja ukimya na kutuma ujumbe huu baada ya kuweza kuapishwa Kithure Kindiki kama naibu rais mpya ofisini. Kabla nisonge mbele kusoma ujumbe huo wake Rigathi Gachagua, kuna video yake Eugene Wamalwa ambayo imeweza kusambaa sasa hivi ikionyesha jinsi alivyoweza kutabiri kuondolewa kwake Rigathi Gachagua, huku akimpatia warning Rigathi Gachagua na kumwambia ya kuwa William Ruto ataweza kumsaliti, lakini Rigathi Gachagua aliweza kumjibu kwa kejeli na kumwambia ya kuwa serikali ni yake na hakuna mtu ataweza kumtimua, yeye ndiye aliyemfanya William Ruto aweze kuchaguliwa. Mtazamaji, sikiliza video hiyo kisha tusonge.
Bwana Riggy G, sisi tumeacha kwa mataa na hao wenzetu, lakini wewe pia uchunge wao wenzetu wakiingia kule kama ngamia, wataingia na kutoa wengine huko. Kichwa chako ukiona wengine wananyolewa, weka maji.
And CS Eugene, I have heard you. Don't worry, my brother. Kwa hii serikali hii mimi ndio mwenyewe niko ndani. Hata kukija ngamia gani, mimi ni chuma ya zamani, niko huko ndani. I'm inside. Hii serikali si nilipigania? There is no way I can move even an inch. Hakuna nafasi ya kusonga hata inchi moja. Wale rais ameleta tumewakaribisha tufanye kazi pamoja for one country. And the coming of the people who have come cannot displace the ones who are there. And even if there was an attempt, and there isn't, it cannot work. Because mwenye kukaa pale Riggy G ni chuma.
Huku Kithure Kindiki akiapishwa sasa hivi mjini Nairobi kuingia ofisini kama naibu rais na kuchukua kiti chake Rigathi Gachagua.
Iko namna hiyo.
Rigathi Gachagua sasa hivi ameweza kuzungumza na kutuma ujumbe kwa watu wa Mlima Kenya pamoja na Wakenya wote kwa jumla, huku kuapishwa kwake Kithure Kindiki kukiweza kung'oa nanga. Katika maelezo aliyotoa, Gachagua alieleza kuwa Mungu ni mwenye nguvu na hakujua kwamba pembe zingekuwa na tija kama wanavyofanya hivi karibuni watu wa William Ruto, akidai mahakama imeanza kuonyesha jinsi asili ya kielelezo inavyopaswa kuchukuliwa wakati wa kupanga njama ya kumng'oa mwanzilishi wa ushindi wake William Ruto kama rais kutoka ofisini. Nikinukuu ujumbe huo wake Rigathi Gachagua rasmi aliyoweza kuuchapisha, "I thank God for promising commitment. He has appeared me as I talk. God has of now educated me through a daydream that I would win a triumph in court and indeed all Kenyans." Gachagua: "Shukuru Mungu kwa ahadi ya kuahidi ambayo amenitokea. Ninapozungumza Mungu alikuwa amenielimisha kupitia ndoto ya mchana kwamba ningeshinda ushindi mahakamani na Wakenya wote wataweza kulifurahia hili," Gachagua aliweza kusema. Aliwaomba Wakenya wasifanye fujo, huku pia akiacha watambua vizuri kile anachopitia baada ya kuondolewa ofisini ghafla. Gachagua alisema mbinu yake baada ya kurejea ofisini ni kuhakikisha makabila yote yanapewa heshima sawa, akithibitisha kwenda kinyume na mwanzilishi wanaopendelea makabila yao, huku akiweza kuipinga mahakama kwa uamuzi wa kuruhusu Kithure Kindiki aweze aliendelea kusema hivi, "When I was within the office, I didn't talk of central individuals alone.
Nikimnukuu,
In reality, I serve all the areas similarly, which is what will be my errand on my wink return to the office," he stated. "Nilipokuwa ofisini sikuzungumza kuhusu watu wa kati peke yao. Kwa kweli ninahudumia maeneo yote sawa, ambayo ndio itakuwa kazi yangu nikirejea ofisini baada ya mahakama kupitisha kwa impeachment yangu ilikuwa kinyume na sheria." Hii inaweza kuwa baada ya mahakama kuidhinisha Kithure Kindiki kuapishwa kama DP wa kisasa, na hivyo basi bado Rigathi Gachagua na matumaini ya kwamba ataweza kupatiwa haki na kurudi ofisini licha ya kuwa Kithure Kindiki sasa hivi ameapishwa kama naibu rais mpya. Mtazamaji, je, unadhani ya kwamba Rigathi Gachagua ataweza kurejea ofisini baada ya kuapishwa Kithure Kindiki? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kubonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako, kitakuelekeza katika YouTube channel yetu mpya. Huko utapata taarifa zaidi kuhusiana na suala hili zima.
Ni jambo la kusikitisha zaidi huku ukikumbuka Rigathi Gachagua ni mtu ambaye ametolewa, atakuwa basi wa kwanza kuweza kutolewa kama mdogo wa rais Kumbuka hakuna mwingine amewahi kuwa mdogo wa rais na kuweza kubanduliwa kutoka kitini chake. Basi Rigathi Gachagua ambaye anaonekana kuweza kupinga kabisa kuapishwa kwa Kithure Kindiki, basi anaonekana kuweza kuambia Wakenya waweze kunyamaza na wasiweze kutatanishwa zaidi, ila waweze kuwa na utulivu, maana yeye anajua ni nini atachokifanya kiweze kumpigania na baadaye aweze kurudi na kumng'atua Kithure Kindiki. Ni maneno ambayo yameonekana ya uchungu zaidi kutoka kwake Kithure Kindiki, kutoka kwake Rigathi Gachagua, huku Kithure Kindiki ambaye alikuwa anaapishwa hivi leo, watu ambao wengi walihudhuria ile uapishaji wa Kithure Kindiki ni watu ambao walionekana wakiwa na nyuso za furaha, huku Wakenya wengine wakionekana kuweza kutatanishwa zaidi na zaidi, wengine wakionekana na furaha, ikiwemo waliotangulia ni kama Hassan Joho ambaye aliweza kufika mida ya saa 6. Karen Nyamu pia aliweza kuonekana kufika hiyo hiyo mida ya saa 6, akiwemo bibi ya Kithure Kindiki ambaye aliandamana na Kindiki kwa uapishaji wake mkono kwa mkono, ikiwemo Rais Ruto pia alikuwa gangari kuweza kumwapisha mdogo wake, jambo ambalo limeonekana kuweza kuchukua mtindo binafsi. Ukikumbuka leo ilikuwa siku ya furaha tele ya Kithure Kindiki, ambapo na ilikuwa siku ya machozi ya Rigathi Gachagua ambaye ameweza kuweka kwenye mitandao yake mambo ambayo yameweza kumuumiza zaidi na zaidi, huku Kithure Kindiki akiweza kwao Meru kushangiliwa zaidi na zaidi, watu wakiweza kupiga, Wameru wengi wajaweza kulala, wameweza kupiga nderemo, vishangilio, wakiweza kumkaribisha Kithure Kindiki kama mdogo wa Rais Ruto. Ukikumbuka vizuri, Kithure Kindiki ni mtu ambaye alikuwa mkubwa wa interior security, mambo ya ulinzi ya kindani, ambapo hiyo sekta imeweza kupatiwa Musalia Mudavadi. Wengi wamekuwa wakiuliza hiyo sekta imeweza kuachiwa nani, na hapo ndipo Musalia Mudavadi ambaye ameweza kupandishwa cheo na kuweza kuachiwa hiyo sekta ya ulinzi wa kindani. Ni wakati ambapo Kenya inapitia misukosuko, mipando na miteremko ya siasa, ambapo Wakenya wengi wameonekana kuudhishwa na wengine kuweza kupendezwa zaidi, wakiweza kukashfu hii serikali na kuweza kusema ni serikali ambao haijali mtu, inajijali hao binafsi, wakiweza kusema Riggy G yeye aliweza ama Rigathi Gachagua ameweza kutolewa kitini, maana tu aliweza kuongea ukweli na makosa yake aliyowekelewa. Ukikumbuka vizuri ni makosa ambayo aliambiwa yeye ni mtu ana ukabila, anapendelea pande ya Mrima. Usisahau kusubscribe, like, comment and share kwa mengi zaidi hapa kwenye Chosen Boy KIA.